Lori iko hapa nyuma yetu ambaye tuliweza kupata information jana kutoka kwa members of the public kwamba inabeba mbolea ambayo inadhaniwa haijafikisha kiwango, ni kama ni ile fake fertilizer but just suspected. Tukaweza kuileta hapa station ikiwa na mifuko 120, ili ya kwamba tuweze kuhusisha washikadau wengine katika hili jambo ili tuchunguze kama kweli ni mbolea inayopita kama ya ukweli ama ni mbolea gushi. Kwa saa hii hatuwezi tukathibitisha kama ni gushi ama sio gushi mpaka tualike watu ya KEBS and most likely ipelekwe katika maabara ya serikali ili tuthibitishie kwamba ni safi na inaweza tumika na wakulima.
Mbolea hii ililetwa Jumamosi, majira ambayo kwamba ofisi za serikali zimefungwa, wengi wameenda sherehe, mazishi. Ni nani atakayepokea masheneha ya mbolea ambayo yanakuja katika kaunti ya Bungoma? Na jinsi mbolea hii ilivyofika katika maeneo ya Bungoma, magari yakaegezwa kule katika mafuta ya Ola na yakaanza kuchukuliwa polepole kuletwa katika maofisi za CDF. Shida ilikuwa gani? Trela lote kuenda pale CDF kushukisha bogi lote na wao kuendelea na safari. Haya ni mambo ambayo huibua shauku miongoni mwa wakulima na miongoni mwa washikadau wa ukulima katika kaunti ya Bungoma. Sasa nataraji kesho kama Jumatatu KEBS watakuwa hapa. Tumeongea na idara za usalama, watahakikisha yote inayopaswa kufanya ifanywe, na sisi kama komiti ya ukulima na ufugaji na uchumi samawati kule Senate tutafuatilia kabisa.